Kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Heri walio na moyo safi, maana watamwona Mungu. Yesu aliweka wazi wale watu watakao mwona Mungu ni wale mioyo yao ni misafi. Moyo wako ni msafi, mwili wako ni msafi. Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wake ni wa 27. Mungu anasisitiza hakuna kitu kichafu kitakachoingia paradiso. Mungu anasisitiza Ufunuo 21:27, lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yoyote atendaye mambo ya aibu au udanganyifu, bali watakao ingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa kwa kitabu cha uzima. Mungu anasema heri wenye mioyo misafi, hawatamwona Mungu. Kwa Ufunuo 21:27, ili uingie paradiso ni lazima uwe msafi. Utakuwaje msafi? Yesu anakuambia hatua ya kwanza ni kutubu, kutubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tobone, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya, njia ambayo unajua. Hatua ya pili, uamini damu, damu ya Yesu Kristo ilimwagika, dhambi zako ziondolewe. Heri wenye mioyo misafi, mioyo misafi, hawa watamwona Mungu kupitia toba, kupitia toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, hakuna shortcut, hakuna njia ya mkato. Lazima utubu dhambi, lazima uzikiri, lazima uachane nazo na uiamini damu ya Yesu Kristo, uiamini damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, ondoka kwa njia yako mbaya, umtazame Kristo, umtazame Kristo, umtazame Kristo.
Heri wenye mioyo misafi, heri wenye mioyo misafi, maana hao watamwona Mungu, watamwona Mungu. Watu ambao wametubu dhambi, wameweka imani kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu imewaosha, wametakasika. Hawakuzaliwa wasafi, hawakuwa wasafi, lakini wamezitubu dhambi zao, wakaamini damu iliyomwagika, wakaoshwa, wakafanya wasafi, wasafi kwa njia ya imani, kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu anakuambia shikilia, hakuna moyo muovu, hakuna moyo muovu utakaomwona Mungu. Yesu anaitwa mwana-kondoo kwa sababu aliweka maisha yake chini, akachinjwa msalabani ili dhambi zako na zangu ziondolewe. Yesu anakuambia tubu kijana. Yesu anakuambia tubu mama. Yesu anakuambia tubu mzee. Mtu mwenye busara anapanga maisha yake ya kesho akiwa duniani, maisha yake ya umilele akiwa duniani, kwa kugeuka kwa maovu. Hujaolewa, tafuta ndoa uolewe. Hujaoa, tafuta. Usitosheke na zinaa. Mimba inaingia unaitoa. Mungu apendezwi na hiyo. Umeolewa, tulia kwa ndoa yako. Mungu anapendezwa na maisha masafi. Kuna siku mimi naye tutasimama mbele zake, mimi nitasimama mbele zake na matendo yangu yatasomwa ndani ya Kristo. Nje ya Kristo pia yatasomwa, na wewe pia utasimama mbele za Mungu. Mungu anataka kabla hiyo siku ifike urekebishike sahihi. Mwanafunzi mzuri ni yule anajiandaa kabla mtihani. Mimi na wewe kuna mtihani, kuna siku utasimama mbele za Mungu na vitabu vya matendo vitafunguliwa na majina yetu yatatafutwa kwa kitabu cha uzima, lako litapatikana. Unajua mbinguni kutakuwa na roll call. Mbinguni kutakuwa na roll call, majina yatatajwa. Ufunuo 20 kuanzia 12 mpaka 15. Mbinguni kutakuwa na roll call, watu watakuwa wanaitwa majina, lako litapatikana. Huo ndio mtihani, na Yesu anakuambia yuko tayari kukupokea wakati wowote, saa yoyote, utakapotubu, utakapotubu na kumwamini atakupokea. Haujachelewa, haujachelewa kuja kwa Yesu, haujachelewa. Usichelewe sasa. Kama hujachelewa, inamaanisha wakati unasikia anakuita, inafaa utubu na uchukue hatua ya imani. Ikipita hapo utachelewa.